Tukisonga mbele mtazamaji, kwa siku ya pili mfululizo Kenya imenakili asilimia 2.9 ya kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Kiwango hicho kilisalia hapo hapo baada ya watu wengine 98 kuthibitishwa kuambukizwa Korona. Wizara ya Afya hata hivyo inasema katika muda wa saa 24 watu watatu wameaga dunia kutokana na COVID-19. Nancy Okware na maelezo kamili.
Nchi hilo ilinakili visa 98 vya maambukizi mapya ya COVID-19 na kuongeza jumla idadi ya visa vya maambukizi kufikia 98,432. Kwenye taarifa, Wizara ya Afya imesema visa hivyo vipya vimetokana na kupimwa kwa sampuli 3,369 katika muda wa saa 24, hii ikiwa ni asilimia 2.9 ya kiwango cha maambukizi. Kenya kufikia sasa imepima sampuli zaidi ya milioni 1. Nairobi inaendelea kuongoza kwa idadi ya maambukizi mapya kwa visa 49, ikifuatwa na Mombasa kwa visa 14, Uasin Gishu 8, Kiambu 4, Kwale na kaunti ya Nakuru visa 3, nayo Bungoma, Kisii, Kisumu, Turkana na Machakos visa 2 kila moja. Wizara ya Afya pia imesema wagonjwa 154 wamepona katika muda wa saa 24 na vifo vitatu vikinakiliwa. Jumla ya watu 81,255 wamepona kufikia sasa na idadi ya vifo ikifikia 1,716. Wagonjwa 696 wamelazwa hospitalini ambapo 32 wamelazwa katika wodi ya wagonjwa mahututi. Wagonjwa 2,116 wako chini ya mpango wa utunzi wa nyumbani. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.